Mpira yule kule.
Kwenye gari.
Sio mbele kwa.
Alafu saa 8 kuna NCCR Mageuzi. Alafu saa 8:20 kuna CCK. Alafu Chaumma saa 8:40 na Tanzania Labour Party saa 9 mchana.
Saa 7 hapo iliko nani? Saa 7 mchana. Si saa 7 na barua tu. Toa barua kwamba wagombea waje saa 7 kurejesha fomu. Kama kuna mabadiliko tunahitaji tupate taarifa kutoka kwa mkurugenzi wa uchaguzi. Sababu mgombea wetu hana taarifa hizo ambazo wewe unazisema.
Sasa kwamba
Ndio.
nani
Na nani?
Aliko
No, haiko hivyo. Haiko hivyo. Wewe ndio unatuzuia. Sisi tunakwenda kule ofisini.
Hivi
Sisi tunahitaji kwenda ofisini. Ndio.
Mimi kama mkuu wa ulinzi nimeambiwa hao ACT wasiingie huko ndani.
Ndio. Ndio.
Wewe kama mkuu wa ulinzi kamleta basi huyo aliyekwambia, kwa sababu yeye pia alituambia sisi tuje.
Yeye ndo akamwambia pigeni simu niambie mimi naruhusu.
Wewe uko naye hapa ofisini.
Mimi amenipa maagizo nyinyi msiingie huko.
Asoruhusiwa kuingia labda kama Ratiba iko.
Ratiba ninayo.
Salama, vipi habari?
Kaa huko huko, si ulisema na wewe ulisema. Stori zote ziko huko. Hata
Story ndo ishakufa, hii ndo story sasa.
Mshenzi unapiga picha alafu unakuja kusema wewe picha nataka picha. Nani? Kigogo huyu. Kwenye kitu chake hapo.
Kwa barua kwamba wagombea waje saa 7 kurejesha. Kama kuna mabadiliko tunahitaji tupate taarifa kutoka kwa mkurugenzi wa sababu mgombea wetu hana taarifa hizo ambazo
Kaa huko huko, si ulisema na wewe unasema
Lakini nimeona mmechapisha mtandaoni kwamba tume imewazuia.
Hapana, sisi hatuna taarifa.
Mjachapisha nyinyi? Ile taarifa imevuja.
Kwenye mtandao kuna mambo mengi tu huko.
Basi tuvumilieni hapo, tuwasiliane na uongozi, tutawajuza.
Sawa. Nashukuru sana.
Vumilieni kwenye kama ni kwenye gari, kama ni wapi, tulieni. Tuwasiliane na uongozi bwana.
Sawa. Nashukuru sana.
Mwambie tu mgombea atulie kwenye gari lake. Sawa. Yenyewe tulieni, msimpigishe na jua.
Angalia
Saa 7 kamili.
Saa 7 kamili ndo appointment yetu, lazima tuwe makini.
Tutawajuza jamani. Ngoja dakika chache.
Kwa barua kwamba wagombea waje saa 7 kurejesha. Kama kuna mabadiliko tunahitaji tupate taarifa kutoka kwa mkurugenzi wa uchaguzi, sababu mgombea wetu hana taarifa hizo ambazo una.
Sasa ni kwamba
Ndio. Na nani? No, haiko hivyo.
Haiko hivyo kiongozi.
Haiko hivyo.
Pate hizo sauti kweli.
Wewe ndio umetuzuia.
Wewe geti ndio umelifunga.
Sisi tunataka kwenda kule ofisini. Sisi tunahitaji kwenda ofisini. Ndio.
mimi kama mkuu wa nimeambiwa hao ACT wasiingie
Ndio. Ndio.
Sawa, wewe kama mkuu wa ulinzi kamleta basi wewe aliyekwambia, kwa sababu yeye pia alituambia sisi tuje.
Yeye ndo akamwambia nipigie simu yeye.
Yeye.
Pigeni simu niambie mimi nawaruhusu.
Sasa mbona huyo mtu hajakupigia simu?
Wewe uko naye hapa ofisini.
Wewe kwa nini usiende kuongea naye aje hapa atuondoshe?
Mimi amenipa maagizo nyinyi msiingie.
Asoruhusiwa kuingia labda kama
Sawa, sisi hatuingii, mlete hapa.
Ratiba ninayo.
ratiba ipo.
Ratiba hii.
Salama, vipi habari?
Salama, habari tu nani, taarifa tulionayo hapa, ratiba na wasomea.
Ndio. Ndio.
Saa 2 na kamili kuna Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Saa 2:50 kuna
Ndio.
3:30 kuna DP.
Ndio.
3:50 kuna CUF.
Ndio.
2:10 kuna AFP.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
5 kamili kuna APP.
Ndio.
6:20 kuna LD.
Ndio.
MPINA yule kule?
Kwenye gari.
Sio mbele kwa.